Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kalli ametembelea eneo la Kigamboni, kijiji cha Butunga, kata ya Kibirizi, Manispaa ya Kigoma Ujiji. Hii ni baada ya kupokea maombi ya wananchi ya kutaka serikali itoe kibali juu ya eneo walilodai kulipata kwa mwananchi aliyejitolea eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa sekondari.
Ekari 3 hapa zinafika. Kwanza ametuambia yale matofali ya kuchoma pale hatufiki kwenye yale matofali, lakini hapa amesema mwisho kwenye hii miembe.
Hata yale matofali. Ni kwenye ile miembe kule mbele kule.
Hii miembe hii hapa, sio? Si ndio hii? Sasa useme mbele, ndio hii hapa. Huku mmesema kwenye hii migazi hii midogo, sio? Si ndio mwisho hapa? Ili tukubaliane wote, mko hapa viongozi wa serikali ya mtaa wangu.
Sawa sawa pale kwenye unaona kile kisiki kile ambacho kimekatwa kile kisiki cha pili kule.
Ukiacha hii inayofuata, si ndio migazi midogo ile pale?
Kile kisiki cha kule mbele kile cha pili.
Kwa hiyo unazunguka hapa, unakwenda unaacha yale matofali pale, unaacha yale matofali ya nje, na huku mmesema migazi ni ile inayoonekana pale, na huku ni hapo kwenye matofali.
Ndio. Ndio.
Si mnakumbuka matofali haya hapa?
Ndio.
Unafikiri hapa afisa nani, afisa ardhi, tunaona mazingira yalivyo. Unafikiri hapa inaweza kufika hizo nani ekari 3 kweli?
Ili kukwepa na kutoingia katika changamoto ya migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Kalli anawataka wakuu wa idara wakiongozwa na afisa ardhi kujiridhisha juu ya taratibu zilizotumika kupata eneo hilo.
Ni lazima tujiridhishe yote, alafu mje mpime kwenye hili eneo ni ukubwa gani. Na Mheshimiwa Diwani utusaidie pamoja na mwenyekiti wa mtaa, eneo hili la mtu binafsi ni nani? Huyo mtu binafsi yani ajikomiti kwenu kuandikia barua ama kutoa uhalali kwamba mimi nimewapa serikali ya mtaa, serikali ya kata, halmashauri nimewapa bure ama kwa namna yoyote ile, ili sisi sasa kupitia kwenu mumwandikie barua kumshukuru mwananchi kwa kujitoa eneo lake, maana mnajua ardhi haiongezeki. Lakini baada ya hapo, ili mchakato wa watu wangu wa ardhi uanze, ili eneo hili tunapoanzisha shule liwe tayari limepimwa. Tunataka tunapoanza shule pamepimwa vizuri, pasiwe na mgogoro wa aina yoyote. Ndio maana afisa ardhi yuko hapa, ndio maana afisa elimu ninaye hapa, ndio maana injinia wa halmashauri huyu hapa. Yaani tumekuja wote tukiwa tumekamilika, hakuna uongo uongo. Jamani, mnanielewa viongozi?
Baada ya kukagua eneo hili na kujiridhisha, safari yake inaelekea moja kwa moja kwa wananchi wa Kigamboni, kata ya Kibirizi, na kuzungumza nao katika mkutano wa hadhara.
Barabara hapa hakuna zahanati, hapa mngehitaji shule ya sekondari na msingi. Mnasema mko wa kutosha, na mimi niliwaacha hapa niende nikaone eneo ambalo mnalisema. Sasa nimetoa maelekezo na nimhakikishie tu Mheshimiwa Diwani, mimi sina tatizo na kuwaruhusu wananchi wangu wachangishe, lakini tarehe 30 ya mwezi huu nitakuja tena hapa, mwalike wote wananchi wote walioko hapa waje wanisikilize. Nimemwagiza mkuu wa idara ya ardhi akalipime hilo eneo, aje aniambie hapa ukubwa unaohitajika kwa ajili ya ujenzi wa shule unahitajika ukubwa wa hekari ngapi. Hata kama limepungua, tuangalie maeneo ya jirani na eneo hilo mnalolisema, tuwaombe wale wenyeji kama ni kuwachangia fedha, ili tuwe na eneo kubwa linalotosheleza eneo hilo, ili tuje tuanzishe. Na mimi mwenyewe ndo nitakuwa wa kwanza kuanza kuanzisha hapa. Kwa hiyo tarehe 30, leo ni tarehe 24, 30 manake bado siku 6 tu nitakuwa hapa na wananchi wangu nyinyi, ili tuone hilo ambalo nataka tulianzishe. Lakini la pili, nimemwambia Mheshimiwa Diwani, hebu fikirieni wananchi wangu kupitia wenye viti wa mitaa, kama kuna mtu ana eneo anaweza akatufadhili, tuje tukutane hapa tuzungumze, ili atuachie tujenge soko, alafu yeye tuzungumze naye tuone namna ambavyo tutafanya compensation ili wananchi wapate soko. Hakuna sababu ya kwenda mbali kama tutakuwa na eneo tukaamua kulijenga kwenye hili eneo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hayo yote, na nimemwambia muangalie sehemu ambayo tunafikiria zahanati ni wapi, eneo liwe limetengwa. Ndugu zangu, hatutaki kuingia kwenye migogoro. Hebu mchukue eneo la mtu alafu aje aseme ni la kwangu, tuanze migogoro. Hivi hela iletwe leo, kesho usikie mtu kasimama kwenye eneo lake tumechukua, tunasimama, kesi iko mahakamani. Na mnajua mkishakuwa na kesi kila kitu kinasimama. Miaka 3 tunasimama, miaka 4 tunasimama. Si sawa. Tuweke mambo vizuri ili tuje tuanzishe mambo vizuri. Mimi nawapenda.
Lakini wakazi wa maeneo haya Hawakusita kuzungumza changamoto zinazowakabili na hapa ombi kubwa linaibuka.
Naitwa Teresia Revokati, ni mkazi wa mtaa wa Butunga Nyabigina. Changamoto kubwa iliyopo, watoto wetu hawana shule hapa karibu, kwa hiyo wanategemea shule ya Bulonge na shule ya Bushabani. Kwa hiyo tunaomba tujengewe shule ya sekondari na shule ya msingi. Pia kitu kingine ambacho tuna changamoto hapa mtaani kwetu ni soko. Soko hatuna, hatuna kituo cha afya, hatuna barabara. Kwa hiyo yote hayo tunahitaji ili tuwe na
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu shule zilipo sasa hivi ni mbali sana na eneo la wanafunzi au wananchi, kwa sababu hata juzi tu mwezi uliopita tumepoteza mtoto ambaye aligongwa na gari katika kuendea kufata elimu ambayo iko mbali. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya shule ya msingi hadi.
Wanafuata shule mbali, na kuna changamoto ya usafiri. Kuna vyombo vya moto vikipita kwa tahadhari kubwa juu ya watoto, lakini kama tungekuwa na shule karibu, pangekuwa na changamoto nzuri. Kuna watoto wangesomea sehemu ya karibu